Baada ya Simba kumkosa aliyekuwa beki wakati wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Souleymane Coulibaly ambaye amejiunga na IFK Värnamo ya Sweden. Kwa sasa mabosi wa kikosi hicho wametua Nigeria. Simba inahitaji tena beki mwingine wa kati baada ya kudaiwa huenda pia ikampa mlango wa kutokea Che Malone Fondoh msimu huu, huku ikielezwa wapo hatua chache kumalizana na kitasa aliyekuwa akikipiga Zesco United ya Zambia. Beki huyo anahitajwa kutoa Msimbazi ni Dennis Okon Nya kutoka Zesco United, ikiwa ni pendekezo lingine kikosini humo. Iko hivi, chaguo la kwanza la Simba katika beki wakati ilikuwa ni Souleymane Coulibaly, ingawa inaelezwa viongozi wa timu hiyo na management yake walishindwa kufikia makubaliano, ndipo wakafanya biashara na IFK Värnamo ya Sweden. Nya alizaliwa Disemba mosi mwaka 1996, anacheza beki wa kati huku akicheza pia beki wa kulia na kiungo mkabaji, ambapo tayari ameachana rasmi na Zesco baada ya kuitumikia tangu Januari 5, 2023 aliposajiliwa akitokea Nkwa United ya kwao Nigeria. Na nukuu, Suleiman alikuwa chaguo letu la kwanza, lakini kama unavyojua wenzetu wamepiga hatua kubwa za kiuchumi na hatukuweza kushindana nao. Baada ya hapo tunaangalia uwezekano wa kumpata Nya, maana ameonyesha utayari, kilisema chanzo hicho. Hata hivyo, Mwananchi Digital imedokezwa mabosi wa Simba wanapambana kwa ajili ya kuipata saini beki huyo ambaye kwa sasa watakubaliana maslahi binafsi tu baada ya kuondoka Zesco. Hivyo wameepuka gharama ya kumsajili kutoka timu aliyekuwepo. Msimu huu 2024-25 beki huyo alishinda tuzo mbili akiwa na kikosi cha Zesco United, ambapo ya kwanza ni mchezaji mwenye kiwango chenye mwendelezo mzuri, huku ya pili ni mchezaji bora wa mwaka ikiwa ni chaguo la mashabiki wa timu hiyo. Beki huyo alianza kucheza akademi ya Kanan kisha akajiunga na Akwa United, baadaye pia Plateau United, zote za kwao Nigeria, huku Zesco United ikiwa ni timu ya kwanza nje ya nchi ya nyota huyo kucheza, ambapo hata hivyo ameachana nayo.